Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Hao ni Warusi. Ndani ya Urusi maonesho yamefunguliwa. Warusi, dunia ishuhudie silaha za NATO zilizokamatwa, ishuhudie silaha zote za NATO zilizo mikononi mwa Urusi, ishuhudie dunia, ishuhudie Urusi silaha zote za NATO ambazo zimekamatwa zingali zinafanya kazi haswa. Unaona Warusi hawana wasiwasi, wanavinjari tu, wanapiga picha. Ni nchi gani, ni nchi ipi duniani ambayo itafanya hivyo Marekani ikishuhudia? Hapo kuna vifaru vya Abrams, Leopards, kuna magari ya Bradley, Marder na silaha nyingine nyingi. Ni Urusi inaonesha ulimwengu silaha zote za NATO ilizonazo mikononi. Kabla ya maonesho haya, silaha nyingi sana zilikusanywa, na hapo ni vifaru vya Abrams vilivyokuwa vinapelekwa kwenye uwanja wa maonesho. Ni Abrams vikapangwa, na leo hii vinaanza kuoneshwa dunia nzima ikivishuhudia. Ni Urusi ndio. Bado Abrams, bado Leopards. Hapo ilikuwa kabla, vinazidi kukusanywa, vinaenda kupangwa. Yaani maonesho yameanza leo nchini Urusi. Silaha zote zimepangwa, dunia nzima inazishuhudia, dunia nzima inaona kinachoendelea, inaona vifaru hivyo. Sijui kama vifaru vya Marekani, sijui kama vifaru vya Ujerumani, sijui kama vifaru vya Uingereza vitakuwa tena na soko kwenye dunia hii. Vimenyanyaswa, vimenyanyaswa vya kutosha. Ni Urusi, ni Vladimir Putin anawaaibisha kweli NATO, anawaaibisha wazi wazi, anawaonesha kwamba nyie si chochote, si lolote. Maonesho yako wazi kule Urusi. Twende Urusi tukashuhudie, au unasemaje mwana mizozo? Haikuwa safari nyepesi kukusanya silaha hizo. Zilikusanywa kwa siku kadhaa, zikisafirishwa na magari mazito mazito, na hapo zilikuwa zinapelekwa ni Leopard tanks zinaenda kupelekwa kwenye uwanja wa maonesho. Ni Urusi inaonesha ulimwengu, ni Urusi inainyanyasa NATO ndani ya Urusi. Ndiyo, ni maonesho ya silaha zote, ni maonesho ya vifaa vya NATO vilivyotekwa. Maonesho yamefunguliwa rasmi huko Moscow. Maonesho ya nyara za vifaa vya Magharibi yamefunguliwa huko Moscow. Maonesho haya yanajumuisha zaidi ya magari 30 ya kivita. Magari hayo yalitekwa na Urusi wakati wa mzozo wa Ukraini. Ni magari zaidi ya 30 ya kivita yanafanya kazi haswa, bado yako katika hali nzuri. Maonesho hayo yanashirikisha makumi ya vifaru vya Magharibi na magari ya kivita yaliyotekwa wakati wa mzozo wa Ukraine. Yamefunguliwa mjini Moscow. Twendeni Moscow tukaone vifaru hivyo. Twendeni Moscow tukaone magari hayo. Itakuwepo bunduki, zitakuwepo ndege zisizokuwa na rubani, yani kuna silaha za kila namna. Maonesho hayo ya ushindi yanajumuisha vifaru vipya vya M1 Abrams vilivyotengenezwa nchini Marekani. Vifaru hivyo vilitekwa katika mji wa Donbass uitwao Avdeevka.
Twendeni zetu Urusi tukashuhudie makombe ya ushindi. Maonesho hayo yalianza Jumatatu, yako karibu na jumba la makumbusho la ushindi. Ni jumba ambalo lina kumbukumbu nyingi sana za vita vya pili vya dunia na ushindi wa Soviet dhidi ya Ujerumani ya Wanazi mnamo mwaka 1945. Hawajaenda mbali, na hii ni vita kati ya Wanazi pia. Ni makumbusho yanaoneshwa, silaha mbalimbali zipo hapo. Maonesho hayo ambayo yatafanyika mwezi mzima wa tano pia yanafunguliwa kabla ya siku ya ushindi katika vita kuu ya Patriotic, moja ya likizo muhimu zaidi nchini Urusi ambayo huadhimishwa Mei 9. Twende zetu Urusi tukashuhudie, twende zetu Urusi tukaone mambo, twende zetu Urusi tukapate kushuhudia silaha za NATO. Magari yote yalikamatwa na wanajeshi wa Urusi wakati wa mashambulizi yao karibu na makazi ya Belich, karibu na mji wa Donbass wa Avdeevka. Maafisa wa Urusi wanasema yote yatakuwepo. Mapema wiki hii wizara ilishiriki klipu ya tanki za Abrams, klipu ya vifaru vya Abrams likiungua baada ya kupigwa na makombora mawili ya vifaru. Twende zetu tukaone silaha za NATO zikidhalilishwa. Ni wizara ya ulinzi ilibainisha kuwa zaidi ya hayo, maonesho hayo pia yanajumuisha magari mengine 32 ya ushindi, ikiwa ni pamoja na vifaru vya Leopard 2A6 vilivyotengenezwa Ujerumani. Pia kuna magari ya kijeshi ya Marder, pia kuna magari ya kijeshi ya Bradley, pia kuna AT105 Saxony ya Uingereza. Ni magari hayo. Pia kuna Husky TSV, magari ya kivita hayo, pamoja na magari mengine mengi. Twende zetu Moscow tukashuhudie silaha zetu, tukashuhudie makombe yetu, tukashuhudie ushindi haswa, makombe yakionyeshwa waziwazi. Ni nchi gani itafanya hivyo wazi wazi Marekani ikishuhudia? Ni nchi gani itafanya hivyo duniani, dunia nzima ikishuhudia? Ni nchi gani itafanya NATO ikubali kuangalia tu kama sio kunyanyua mandege yake na kwenda kuishambulia? Si nyingine, hiyo ni Urusi. Maonesho hayo pia yana silaha nyingi ndogo ndogo na vifaa vya uhandisi vilivyotengenezwa na NATO kwenye maonesho vitakuwepo, pamoja na drones za Ukraini na mifumo ya mawasiliano, vyote vipo. Onesho hilo limegawanywa katika maeneo kadhaa ya mada, huku wageni wakipata fursa ya kujifunza sifa za kivita za silaha zilizotengenezwa na Magharibi na jinsi vifaa vilivyokamatwa vilivyo dhaifu. Ni Wizara ya Ulinzi inabainisha hayo. Twende zetu Urusi, twende tukaone silaha hizo na sisi. Onesho la ushindi hilo lilifunguliwa baada ya waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu kusema mwezi uliopita kwamba vikosi vya Moscow vinaendelea kuwarudisha nyuma wanajeshi wa Ukraine. Siku ya Jumapili, Jenerali mkuu wa Ukraine Alexandre Syrskyi alikiri kujiondoa katika makazi kadhaa huko Donbass. Majeshi ya Ukraine yalikimbia yakarudi nyuma, yakasema huu mziki mnene, tukimbie, na akaeleza kwamba hali ni ngumu zaidi katika nyanja za mapambano. Ni kamanda Ukraine Alexandre Syrskyi akisema kweli Ukraine ina wakati mgumu vitani. Twende zetu Urusi tukaone makombe. Urusi ikidhalilisha silaha za NATO, Urusi ikidhalilisha NATO nchini Urusi, Urusi ikidhalilisha NATO duniani.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.